Unaweza ukawa unamtegemea msimu huu, lakini katika programu zako msimu ujao hayupo, yani hauna mpango wa kumtumia. Ni kitu cha kawaida kwa plani za kocha. Anaweza akawa na plani nyingine za kutumia labda style of play nyingine au aina ya wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu anachosimamia ni mkuu wa technical bench, pale anapohusishwa ndio wajibu wake. Lakini kama labda mambo haya useme labda anafanyika, lakini mkuu wa benchi ya ufundi kwa maana ya kocha hahusishwi, hapo ndipo tunaweza kuwa kuna maswali. Lakini as far as kwa timu jinsi ambavyo inavyoendeshwa inaonekana kocha anahusika moja kwa moja. Kwa hiyo inaonekana kwenye program za msimu ujao tayari ameshamu exclude na amepanga kuwa na matumizi kwa wachezaji wengine.
Na umeshalitumikia soka la Tanzania kwa hapo zamani, lakini pia kwa sasa unadili zaidi na masuala ya uchambuzi. Labda ukiangalia hasa namna uamuzi huu ulivyotangazwa, uamuzi umetangazwa baada ya mchezaji kusimamishwa kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu. Hili watu wanaweza kaliunganisha na huoni sasa inaweza ikawaathiri kisaikolojia wachezaji wengine?
Masuala ya nidhamu huwa yanajenga teamwork kwa sababu inawezekana ukawa kuna miongoni mwa vitu, ingawa ndio hawezi kuzungumza, lakini inawezekana pia masuala ya nidhamu kwa sababu katika football kitu cha kwanza huwa ni nidhamu. Sasa unavyoona mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kama yeye Saido Ntibazonkiza akachukuliwa hatua kama ile, tena kuondolewa kambini tena kwenye mechi ya kuelekea ya watani wa jadi, hiyo ni moja kati ya matukio ambayo huwa yanatumika kuthibitisha, yani kocha anaonyesha wachezaji kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia kwenye kuwajenga wachezaji wote kuwa na nidhamu iliyo sawasawa bila kujali mchango wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu. Lakini kitendo cha unaona kama hivyo mkataba unafika mpaka siku ya mwisho hawaja negotiate, manake ni kwamba katika mipango ya timu hawakuwa nayo, kwa sababu kama ungekuwa na mipango naye, manake ni kwamba walikuwa washamalizana wakati miezi 6 imebaki, kwa sababu mikataba ushabakia muda wa miezi 6, mchezaji huwa yuko huru kuongea na timu yoyote, kwa sababu huwa ndio muda wa kunegotiate. Kwa hiyo ukiona mpaka inafika deadline siku ya mwisho kabisa bado hawajakubaliana, manake ni kwamba basi timu benchi la ufundi haikuwa na mpango wa kuwa na matumizi na wewe kwa msimu ujao.
Shukrani sana na asubuhi njema.
Asante, nashukuru sana.
Naam, ni Ali Mayai Tembele huyo.